Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na kama kawaida unaendelea kupata vitu vinapotokea tu fasta. Sasa msanii Diamond Platnumz aliripoti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa amepata ajali na alinusurika kufa na yeye waliokuwepo na wenzia akiwemo ndugu yake wa karibu Romy Jones. Lakini habari hiyo hakuweza kuipost, aliposti ni video tu ilionyesha jinsi gani walikuwa wakishoot kwenye gari na bahati mbaya ule mtikisiko kwenye gari hadi kamera ikadondokea huko. Mambo yaliendelea kama hivyo, lakini Diamond tena akaja akatoa post nyingine kwamba anaendelea vizuri. Lakini pia kama utakuwa umeona kuna picha zake zina trend akiwa YouTube. Sasa unaweza ukajiuliza YouTube amekwenda kufanya nini? Na yeye baada ya kuziposti picha zingine kupitia ukurasa wake akaandika successful meeting with YouTube at their HQ, akimaanisha headquarter yesterday. Anasema you all can't wait this. I can't wait as well. Los Angeles, don't forget we meet at Los Global tonight. Kwa hiyo alikuwa anaelezea kwamba alikuwa na mkutano wa kimafanikio na YouTube headquarters zao pale makao makuu jana yake. Lakini pia akasema kwamba hamwezi kusubiria hii kitu, yani ni kitu sio ya kusubiria. Lakini pia akasema hawezi kusubiria pia, yani I can't wait. Kwa hiyo inaonekana kuna vitu vinakuja kutokana na kutoka kwake kwa kushirikiana na YouTube. Lakini pia kwenye comment ndo sehemu ambayo kuna utamu zaidi. Kwenye comment kama kawaida, meneja wake wa Diamond, mmoja kati ya meneja wake, kwa sababu ana meneja karibia waseme watatu, wawili au watatu hivi, Salamu SK aliandika umeenda kununua views tu, wewe tunakujua. Umeona, aliandika hivyo. Lakini baada ya muda mfupi Diamond pia akareply akaandika salam, tulia, baila within 5 hours 5 million views. Kama unakumbuka kwamba nyimbo ambayo walitoa Diamond mara ya mwisho Yena imekimbiza sana, imevunja rekodi za nyuma ambazo zilifanywa, ambayo ilikuwa imeshikiliwa na Alikiba kuweza kufikisha views wengi ndani ya muda mfupi. Lakini kwa sasa hivi Diamond anataka aivunje rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na mtu yoyote Tanzania na nahisi East Africa nzima, kufikisha views milioni 5 ndani ya masaa 5. Hicho ndicho alichokisema Diamond kwenye comment hizo. Akaahidi tena akamtagi na dada yake Halima Kimwana ambaye baadaye alikuja kureply akasema, akamwambia salamu amna, leo ndo ameenda kulipia, kaenda kulipia, manake kulipia malipo ya views. Walikuwa wanataniana comment hizo, lakini kikubwa ni kwamba hii aliyojiwekea Diamond kwamba anataka afikishe viewers milioni 5 ndani ya masaa 5, hii ni kubwa na sio kwamba tunasema haiwezekani, lakini ni kubwa na inahitaji mtu ambaye anajiamini. Lakini kama hivyo amekwenda kurekebisha mambo fulani huko headquarters za YouTube, tusubirie. Na hii ni exclusive kwa pia kwamba Baila video inaweza ikatoka hivi karibuni, kama tunavyokumbuka ile Baila Baila Baila, yes, inaweza katoka hivi karibuni. Kwa hiyo tukae mkao kula kutoka kwa Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu D, Simba. Kwa hiyo na vitu vingine unavyotaka kuvifanya. Je, Diamond ataweza kuifikisha hii rekodi hii kwa ndani ya masaa 5 kufikisha views milioni 5? Drop comment yako hapo chini. Lakini pia kama unaona haiwezekani, ambie hapo chini kwa nini unahisi haiwezekani kufikisha viewers hao, ukizingatia Baila ni nyimbo ambayo inapendwa kwenye audio. Je, kwenye video itakuwaje? So ili kuweza kupata updates kama hizi, tafadhali sana naomba endelea kusubscribe kwa sababu unaendelea kunisupport, lakini pia mimi naendelea kusupport kwa kuburudisha wewe, au vipi? Tabasamu lako lazidi kuwa angavu kwa kuweza kusikiliza na kutazama video kwenye channel hii. Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kupitia kwenye email yangu ambayo nimeiweka hapo, kama hutaki watu waone comment yako na vitu kama hivyo. Mapovu na vitu vyote ni ruksa kabisa. So hii unaangalia Bongo Fasta. Tukutane kwenye video nyingine.